Swala la kuchangia sisi kama Ma-MC ama kama washereheshaji ni swala ambalo kwa kweli linakuwa mtambuka. Mimi bwana, unajua exclusive watu ambao hawajui ni kwamba mimi niliwahi kupigiwa simu bwana na jamaa wa TRA. Unajua kwanza walinianza kama mzaa hivi. Mimi nimekaa hivi na hivi nilikuwa nimeenda kufanya interview moja Clouds pale kama sikusea TV. So nimeongea pale nini nikaa najitaja nini ndio unalipo kiasi kadhaa nini nimemaliza tu mzee natoka shangaa tetete simu ikapigwa. Nikachukua. Halo nani? Naona mzee anaongea hapa. Unajua wale wazee wa Kichaga ndio wengi wako TRA wale. Unajua shughuli zao na mambo ya hela. Yapo karibu. Unajua Wagogo wengi tupo huko tuna nani tunakata mikaa na nini. Yaani unachaka chaka mzee Mushi sijui nani mwita. Wakaongea. Mzee uko wapi MC Pilipili? Ofisi yako iko wapi? Nikamwambia, iko nani mzee hapa nani? Maeneo ya hapo Ubungo hapa kama unaingia. Ah, okay sawa. Sherehe shilingi ngapi? Nikataja pesa. Ah, okay. Una risiti na sasa hapo unaongea na watu wa TRA. Hebu unaweza ukaja hapa we. Niliona kama utumbo unahamia juu hivi. Ama filigisi zinaenda kushoto. Nikamwambia mzee, hebu ngoja kwanza. Hivi hiyo kodi unanikata mimi au ina kina Joti? Ah ah. Wewe ndio unafanya biashara ya MC. Kasema mzee, miaka yote mimi nimekuwa MC si yani. Njoo basi hapa. Nikasema nitafute namba ya Makonda hapa. Unaweza kaenda kule ukaambiwa ingia, lakini sikuendaga of course. Nikaendelea na performance hapa na pale na nini. Nikaa kama nimeiepa hivi. So baadaye nikaja kusikia kwamba bwana imeongelewa tena kwa mara nyingine kabla sijasikiliza jana kwamba tunatakiwa tuanze kukatwa kodi. Sasa of course mimi nashangaa, unajua sisi hatuna bei elekezi. Sababu sisi kama MC, kila MC ana bei yake mwenyewe. Yaani kuna mwingine anaweza akawa 200,000, mwingine 300,000, mwingine milioni 1, milioni 1 na nini. Kwa hivyo nafikiri iko haja ya serikali kuweza kukaa na sisi tunapata, yani kwa majaliwa ya Mungu, sio kwamba kila Jumamosi ama tunaduka kila juma ngapi. Umeona hii tofauti na watu wengine ni kwamba unapata watu sasa hivi wakiamua kukumwaga watu wanakumwaga na taarifa wakupe, unashangaa tu simu haiiti. Ukiona tu simu haiiti unajua tayari watu washa sasa kila kazi tunayopata hata hiyo ndogo ambayo tumeamua kujiajiri, kwa sababu hiyo ni kazi ambayo vijana wengi wameamua kujiajiri, wameamua kujitoa. Kama hata mimi ninachosema, mimi mtihani wangu wa form 4 nilipata 4 ya 28. Umeona kuna kazi zingine zinazohusisha mambo ya akili na nini hatuwezi. Tumejitokeza hizi zingine za vipaji na zenyewe tunawii tunakatwa. Sasa mimi nafikiri wangetupa, tungekaa tupo utaratibu bwana, ni hivi na hivi na hivi na hivi, kiasi kadhaa unakatwa unaweka hivi na nini unachangia. Sababu sasa hivi bwana, otherwise tutaogopa. Umeona, kwa sababu sasa hivi bwana uoga sasa hivi tunao vijana wengi hawaoi sasa hivi Tanzania, mambo mengi. Likiwemo hata kulipa mahali. Kulipa mahali kwenyewe sasa hivi kunatia pressure. Mimi jana bwana, bi harusi mmoja alikuja mkoa wa Morogoro. Bibi harusi akaja rafiki yangu, bi harusi mzuri huyo. Yaani dada kabisa unamwona kabisa yani nyama zimejikusanya sehemu moja. Akaambia kwa utakuwa MC sherehe yangu. Baba yake mkuu mmoja wa chuo bwana, sasa kumtaja. Kwa akasema tutakuwa sherehe yangu. Nikamwambia ah sawa. Kwa sherehe yangu. Nikamwambia sawa mimi nitakuja kwa MC. Nikamwambia kwani mahali shilingi ngapi? Sasa mahali wameshatoa. Shilingi ngapi? Ah, milioni 5. Nikarudi. 500,000, milioni 5, milioni 5. Sasa hivi milioni 5 yote na yote katoa huyo baba, sasa yote katoa. Kama ni mwangalie ile dada kama kwa hiyo ametoa milioni 5 kwa juu. Alafu unakuta bibi harusi umemtolea milioni 5 wewe. Alafu wazazi wake siku ya harusi wanakuja na zawadi kubwa wanayotoa, wanakuja na mic kwanza, wanachukua mic. Basi fewa. Tusingependa kuongea mengi, tunajitolea beseni la kuogeshea mtoto. Wewe ndio umetoa wewe milioni 5, wanatoa beseni bwana, ama wanakuletea cherehani. Cherehani hichi cha mtoto cherehani. Hata hawajakuuliza unachopenda likes zako cherehani cha nini. Kwa hiyo nafikiri ifike mahali hiyo inatia sasa hivi uoga, watu wengi hawezi kuwa mahali kubwa. Sasa ikiingia tena na kodi mpaka huku tukakatwa kodi kubwa, kwa kweli tutashindwa. Hii ni sehemu pekee ambayo vijana wengi wamejiajiri, wengi wameshindwa kufanya vizuri katika masomo hapa na pale, wameamua kuingia, wamechukua, wamekusanya wale wamekuwa wapambaji, wengine tumekuwa ma MC. Mimi nafikiri tunaisaidia serikali kwenye utoaji wa ajira. Kwa hivyo serikali iangalie namna ambavyo inaweza isitupe nani ile kubwa sana, waweze kutuminimizia. Otherwise basi wapange kwamba bwana, sasa hivi kumpata MC ni milioni 1 labda, watu wote iwe sawa ama watu wote iwe, lakini otherwise kuna watu walikuwa wanakatwa wakiwa na hela ndogo sana. Unajua shughuli zetu unapoanza uwezi ukalipwa kama umeshakaa muda mrefu sana. Sasa kama ikiwa tu kila utapogusa unashika mic, ukiona maskara unapita unaanza kujiona hapa jipu hapa. Sasa hivi unakuwa unajua sasa hivi mimi unakuwa unatangaza huko unaangalia. Kwa hiyo wageni wetu waalikwa, wageni waalikwa, unasikia mtu anaongea wageni waalikwa, unaanza DJ Hivi nani huyo anaongea na sauti ya Kisukuma huyu? Sio yule mzee wa ofisi ya Posta kule. Unaweza kusikia, ni nani huyo? Jipu. Sasa bwana unaanza kuona wazee. Mtu akiongea na sauti ya Kisukuma, bana nani huyo? Huyo nani? Huyo nani? Ah, ni nani tu Bagosha afadhali wala. Bwana mzee huyo unashangaa amekuja hapo. Naomba kabla mjagawa chakula MC. Come here. Jipu. Tutashinda kutangaza kwa sauti sasa. Kama serikali iangalie mtaratibu mzuri, tukatie katie kidogo kiaina, kate at least kwamba bana mtatoa hivi, lakini pia ikutane na ma-MC kwa pamoja watupe tena semina mbili tatu tuweze kujua bwana hapa tunakatwa kesi kadhaa, alafu tutajitoa tuweze kujitokeza vizuri kabisa. Tuendelee kukaa mjini, maana hela zinazopatikana sasa sisi ndio tunalipa kodi ya manyumba na tunatanua mjini hapa, maana watu huko ndugu zetu wanatutegemea, wanakuja kukaa kwa kaka zao wanaokaa Dar es Salaam. Sasa tunaweza kunikata kodi ya yangu mimi sintahama kule na tunapokaa. Maana tunakaa Mbezi ya huko. Eh. Unaona nakaa Mbezi ya huko. Maana unajua kuna Mbezi ya foleni na Mbezi ya huko. Hata watu kuuliza unakaa Mbezi gani? Mtu yuko lazi anakaa Mbezi ya foleni, akati ni Mbezi ya huku tu. Yaani pale inapandia Mwenge pale inaenda hivi. Akishuka anapanda pikipiki. Anakuja kumbe anakaa Goba. Unatoa taarifa unapokaa. Kwa hivyo hela zikipatikana kwenye harusi tutapata sehemu ya kujihifadhi na sisi tutaweza kuchangia maendeleo ya vijana wetu, wataendelea vizuri. Mimi ni MC Pilipili. Oh my God.